Piga story na one of an amazing brother Mr. Susumila. Inakuwaje bro?
Safi sana bana.
Shughuli zasemaje bro?
Mimi nashukuru Mungu. Yeah.
Nafurahi sana kukuona hapa kwenye hii siku ya candlelighting Ali B by the way. Mwanzo ni respect kubwa sana kukuona hapa.
Na ndugu yetu lazima tumkumbuke kwa kila njia. Any opportunity ambayo tunaipata ya kumkumbuka. Ali naweza sema mimi na yeye career zetu ni kama mbili zilikuwa zimeshikana. Tumefanya vitu vingi pamoja sana yani. Events nyingi, road shows, I think hata 2017 kwa campaign tumekuwa na yeye.
Okay, kifo cha Ally B kwanza kinatufunza tuwe na upendo, tupendane, tushirikiane kwa njia moja ama nyingine.
Kwa mfano wasanii wengi bro wamededi, na ukiangalia Ally B venye watu wamereact na wasanii wengine utaona ile love. So mimi naweza sema tu tuishi poa, music ipo na kuna maisha kawaida yapo.
Sina exactly a special dedication, but for the love of Ally B, all my music yani nimeidedicate kwake sababu okay, I'm a young artist upcoming tuseme, so ni hao ndo amenifanya nifanye kitu nafanya, so all my songs tuseme ni dedication kwako. Si ati nilikaa nikaandika nyimbo special kwake, lakini zote naweza sema nimezidedicate kwake. Yep.
Pia msanii Ally B alikuwa kipenzi cha wengi zaidi, na pia ukiangalia alikuwa na ari na motisha zaidi ya kufanya wengine pia wafike stage yenye yeye ambayo alikuwa amefika.
Kumbuka nikiwa hata chini sana nilikuwa naimba ngoma zake kina Kadzo sijui kina nini nini, so Ally B ilikuwa lazima nifike hapa. Ya, nimekuwa nikimwangalia sana kama kakangu mkubwa, ushaona.
Ally B ni legendary. Ally B ni legendary. Ni mtu ambaye nilikuwa na ukaribu naye pia. Nilikuwa na ukaribu naye. Kuna show moja ya mwisho ambayo tulipiga sote pale KILIFI Mazingira. Tulipiga show nyingine kali pale. Na pia bado tulikuwa tuna ukaribu naye. So najihisi kwamba niko mahali safi. Najihisi kwamba pia ni vizuri sana kumpatia Ally B heshima zake. Ndio maana siku ya leo jamani tumefanya hii candle lighting memorial tu kwa sababu ya Ally B.